Jamani, yuko Mungu anayejibu maombi. Yule ambaye alipaswa kufanyia ubaya, baada ya hapo Mungu anatenda. Na ngoja nikwambie, tafuta amani na watu wote, kwa sababu makusudi ya mwanadamu Mungu anaweza kuyageuza akaingilia kati na akatenda kwa utukufu wa jina lake. Herode akafa mbele katika sehemu ya Petro kufa. Wakati huo Petro ameshatimua zake mbio anahubiri Injili, Herode anakufa mbele ya mkutano kwa kifo cha aibu. Malaika yule yule aliyemtoa gerezani ndiye malaika huyo huyo anamua Herode mbele ya kusanyiko. Jioni ya leo ni kwa sababu tu ya watakatifu waliokusanyika kanisani katika kanisa la Lydia wakiwa wanaomba kwa ajili ya Mtume Petro. Je, katika maisha yako ni mara ngapi ushachukua nafasi baada ya kumsengenya mtu, kumzushia mtu, kumteta mtu, ushachukua nafasi kama muumini na kusema ninamuombea huyu mama, ninamuombea huyu binti, ninamuombea huyu kijana, ninamuombea huyu baba? Ushachukua nafasi kama hiyo? Na kuuliza, kuna nyakati ushachukua nafasi kama kumwombea mtu ambaye mambo yake hayako vizuri, mtu ambaye maisha yake yameshaharibika, maisha yake yamepinda, dawa za kulevya zimemwandama, ni sigara, ni ulevi, ni chochote kile. Ushachukua nafasi na kumwombea? Iko nguvu. Wote unaoombea, tukifika mbinguni leo nabii inasema tutaonyeshwa kwamba hapa Mungu alikuokoa ni kwa sababu ya maombi ya mzee Richard alikuwa akikuombea, na ndio maana ulitoka hapa ukaingia hapa, ndio maana ukaacha hichi ukaacha na hichi, na Mungu akakuokoa. Tutaonyeshwa maombi yote tunayoyafanya, jinsi ambavyo wamefanya kazi na kuwanusuru watu na kuwaokoa watu kutoka mahali fulani kwa ajili ya uzima na ufalme wa milele. Jioni ya leo iko nguvu katika